RoseNdauka, mmoja kati ya class A ama ni A-list bongo movie artist wa kike, amekuwa kwenye bongo movie kwa muda mrefu kidogo sasa hivi, na msanii ambaye alipata nafasi ya kumtoa akamuingiza katika movie yake ya kwanza kabisa, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, alikuwa ni msanii Rich Rich. Alimuingiza kwenye moja kati ya movie ambazo baadaye zilikuja kuwa kubwa sana, na kama sikosei nadhani ni Swahiba. Yes, nadhani itakuwa ni Swahiba, ndio movie ya kwanza ya RoseNdauka ambayo alipata nafasi ya kuonekana na akawa na nyota kubwa kwa sababu performance yake katika hiyo movie ilikuwa ni kubwa sana, na nadhani kila director ama kila mtengeneza filamu bongo hapa akataka kujitahidi kumpata RoseNdauka katika filamu yake ili kuipendezesha zaidi na kuifanya kuwa halisi zaidi, kwa sababu RoseNdauka alikuwa ni mmoja kati ya waigizaji wa kike ambaye anavaa uhusika vizuri sana katika kila movie ama katika movie yoyote ambayo anapata nafasi ya kuingizwa. Sawa, tunajua sote kwamba alipata nafasi ya kuzaa na mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava kutoka katika kundi la TNG Squad, of course, Tanga Squad. Yes, alikuwa ni Chiwaman ambaye wamedate kwa muda hivi kidogo na amepata mtoto mmoja wa kike anaitwa Naveen, kizuri sana, kirembo sana sasa hivi. Na sasa hivi inavyosemekana ni kwamba RoseNdauka amevalishwa pete ya uchumba kwa sababu yeye mwenyewe amebreak hiyo kupitia Instagram account yake. Cha kwanza amepost hiyo picha ambayo umetoka kuiona na kuandika caption hiyo ambayo unaiona, ambayo so far ina comments kama 3970, ina likes 3971 na comments kama 98. Ameandika she said what, akaweka emoji za mapenzi, alafu akamtag mpiga picha wake, akaandika pic by mkono wa picha, si ndio? Of course hii ni moja kati ya posti ambazo zimetazamwa sana, labda pengine na watu wamecomment sana mpaka sasa hivi. Nadhani comment zitakuwa zimeongezeka hata zaidi ya hizo ambazo unaziona hapo katika hiyo screenshot. Sawa, hiyo ilikuwa ni picha ya kwanza. Picha ya pili, kaposti picha tofauti kidogo na hiyo na kuweka caption ya hii hapo. Ameandika pic by, akamtag mkono wa picha, akaweka emoji za love kama tatu, akaandika pia wakati wa Mungu ni kama upepo mkali, na ni posti ambayo imepata likes kama 13829 na comments kama 177. Sasa swali kubwa na kwa watu wengi ni kwamba amevalishwa pete ya uchumba na of course amechumbiwa, lakini amechumbiwa na nani? Sasa mimi nakupa siri hii kupitia story hii hapa kwenye Showtime Updates. RoseNdauka sasa hivi ni mmoja kati ya wakurugenzi wa moja kati ya saloni kubwa sana pale jijini Dar es Salaam. Of course inapatikana Sinza, inaitwa Connection Unisex Saloon, lakini pia kuna Connection Unisex Barbershop ambazo zote ziko sehemu moja. Na of course amekuwa akizifanyia promotion kubwa sana. Kama una mfollow kwenye Instagram au kama unapita kwenye Instagram account yake utagundua kwamba amekuwa akifanyia hizo saloon mbili promotion kubwa sana. Na hata kuna baadhi ya interviews ambazo RoseNdauka alishapata nafasi ya kuzifanya, kuna baadhi ya online TV zilishawahi kumtafuta na zikampata na zikamfuata hapo na I mean zikamfuata hapo kwenye saluni yake na akaonekana yuko hapo katika saluni hizo. Sasa taarifa ni kwamba mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa na RoseNdauka kwa muda mrefu sana, na RoseNdauka alikuwa kama dada kwa vijana hao, ni vijana ambao RoseNdauka alikuwa nao katika kampuni yake ya kutengeneza filamu na alipata nafasi ya kutengeneza filamu kadha wa kadha miaka kama mitano hivi iliyopita. Ndio kijana ambaye baadaye pia akaja kupata pesa na kufungua hizo saluni mbili ambazo nakwambia, na sasa hivi of course ndo mkurugenzi wa hizo saluni mbili inasemekana, lakini kwamba ndiye kijana ambaye kamvisha pete ya uchumba RoseNdauka. Kijana huyo anaitwa Hafidh Mkongwa ama Hafif, anatumia Hafif kwenye Instagram account yake inavyosemekana, lakini huyo ndiye ambaye amepata nafasi ya kumvisha pete ya uchumba RoseNdauka, na nadhani ni kijana ambaye RoseNdauka anamfahamu vizuri na wametoka mbali na wametafuta pesa kwa muda mrefu sana wakiwa pamoja. Japo watu wengi sana wamekuwa wakimuuliza maswali mengi katika hizo posti zake mbili ambazo ameziposti kwenye Instagram account yake. Na watu wengi sana hasa wa Mbeya wamekuwa wakifukunyua ama wakifanya ufukunyuku kutaka kufahamu ni nani hasa ama kijana gani hasa ambaye kamvalisha pete ya uchumba RoseNdauka. Sasa mimi nimeibreak hiyo hapa kupitia Showtime Updates, na sasa kazi kwako wewe kama mtazamaji ama kama mfukunyuku kuweza kumtafuta huyu kijana na kuweza kumfahamu ama kumjua kwa sura Pamoja na issues zingine. Mtazamaji, sijajua una mtazamo gani kuhusiana na story hii ambayo nimekuwekea kuhusiana na Rose Ndauka kuvalishwa pete ya uchumba na huyo kijana ambaye nimemtaja hapa. Acha comment yako ama maoni yako katika sehemu ya comments, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele kama bado, kwa sababu hiyo ni bell notification muhimu sana. Hiyo itakusaidia kupata notification kwenye kila posti ama kwenye kila video ambayo tutaiweka hapa. Lakini pia cha muhimu zaidi, usisahau kulike pamoja na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki. Na hii ni Showtime Updates.